Wewe. We. Njoo hapa. Njoo hapa.
Staki.
Hi? Njoo bwana. Njoo. Njoo nikupe pipi. Utaki pipi? Eh? Pipi humu, njoo chukue pipi.
Wewe mwendazimu hasa, mimi nje kuchukua pipi umesikia mimi mtoto mdogo.
Ah, sasa sikia nikwambie wewe umeishtukia eh? Umeijua hiyo? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unakumbuka siku nilikukanda? Si unakumbuka vizuri eh? Nilikukanda. Sasa siku hiyo sijakukanda vizuri, nataka leo nikukande yani ile inavyotakiwa mpaka utoke damu. Otherwise, leo nikikukanda leo Ngadu ataniteka, ataenda kunivua chupi. Siku ile alinipiga akanifunga kamba akaniacha. Leo ataenda kunivua chupi, hapana. Sasa leo sio leo sikupigi wewe. Leo nakuacha kama ulivyo. Ila nakutuma. Nenda kamwambie huyo kakaako Ngadu huyo. Huyo Ngadu anajiita sijui mfalme wa wapuuzi, sijui mfalme wa masela. Huyo yani ama zake ama zangu. Huyo Ngadu asijidai kwamba yeye huu mtaa wote anauweza. Sisi wenyewe wafalume tupo hapa tumetulia, tunajiweza. Umeona? Sisi wenyewe tuna ufalme wetu mtaani. Kama mimi unaniona mimi? Nataka uende ukamwambia kwamba umekutana na mtu mmoja anaitwa Mkinga Lukewe Ogene Oshuku Johnse, ndo mimi hapa. Nitakachokuja kumfanya huyo kaka yako huyo atajuta. Mimi nakwambia kabisa. Sasa hivi nitampiga mpaka yani polisi watakuja wataniambia msamee, msamee, yani polisi watakuwa wanamuombea msamaha. Mimi nakwambia kabisa. Sisi wengine hatutaki kujionyesha maasirasira yetu kwa watu. Tushawahi kufanya vita mpaka ikafikia stage serikali yenyewe ikaingilia kati. Iliingilia kati kwa sababu mimi nishawahi kuanzisha vurugu mpaka TFF wenyewe waliandika barua kwamba nitulie. Mimi hapa unavyoniona mimi. Sasa nakutuma uende ukamwambia kwamba Ngadu bwana blaza, huyu nimekutana na Mkinga. Mkinga akasema ama zako ama zake. Nakwambia hivi.
Hala we, wanjua vizuri mimi. Nashangaa lopoka lopoka tu. Halafu kaka yangu sijui Ngadu kama waweza kwenda kuongea na kumwambia wewe mwenyewe. Hasa nisimamisha mimi nini hapa? Waanza kusema ho ho sijui lile lile. Mimi nakwambiaje wewe? Usinione hivi. Tena mimi nakwambia nitaenda kuvuta bangi hasa. Nataka nipulize maana muona kangu Ngadu aivuta sijui ile za gani. Nataka nipulize afu nje kuanzisha timbwili timbwili. Sijui umenielewa? Hoya wewe, wewe punguani mkubwa wewe. Wasimamisha simamisha tu watu tumeshapagawa sasa hivi na vichwa vyetu.
Huyu dogo vipi? Eti ananifokea kabisa, yani anavimba. Wewe unanitishia mimi kuvuta bangi? Kavute. Hi? We mweu nini?
Maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama
Babangu vipi na hilo begi?
Ah, sikujua bwana. Ili begi kuna mshikaji mmoja nimempoza hapo kati. Nimeona bwana namna gani na mimi nije na kibegi kama hivi, unaona? Sentem namna gani mimi ninapopita pita na kutaga vitu vikali, vitu vizuri lakini nashindwa kuchukulia mke wangu. Maanake nakuita mke wangu muda wote mimi nakuoa, unajua sikujua.
Wewe na begi wapi na wapi?
Ah, hamna, sikujua ili begi nimelichukua kwa sababu yako wewe hujui. Yaani umeona ili begi? Sentem nakutana na vijola vikali. Nataka nikununulia kinashindwa sema kubebea hamna. Vijinzi vikali kabisa, ni vitopu nini. Ah, sina sehemu ya kubebea mpenzi wangu. Ila nimeona kama namna gani bwana nichukue ile begi. Hata kama nikikuta kijola kikali, si kijinzi kikali, mimi nakuchukulia mpenzi wangu, kitia humu na kuletea chapu kwa kabisa, naona vaa unapendeza kabisa, una shine.
Aya.
Basi lihifadhi ile begi.
Okay, poa.
Vipi kali lakini eh?
Eh, zuri.
Ah, haina noma, wewe lihifadhi.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Nafika hapo kati hapo mara moja.
Jamani nimekumiss na wewe bwana.
Sijali, sikujua hivi soon tu nitarudi.
Aya, sawa.
I love you.
I love you too.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikon. Halo halo.
Ah, dadangu samahani. Usumbue kama nitakusumbua.
Bila samahani.
Ah, nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti kwa sababu pita pita zangu nimepita nimeulizia lakini sijapata jibu. Lakini nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti Dongwala.
Ah, mwenyekiti Mdongwala wa mtaa wetu mtaka utamu. Sasa ngoja nikuelekeze. Yaani unazunguka kati nyumba tayari ushaiona. Inama nikuelekeze sasa. Yaani ushafika inama, inama. Unaona pale, nyumba ile pale.
Wapi?
Ile pale. Na chumba chake hapa cha kwanza.
Ah, pale.
Ehe, pale pale.
Ah.
Ukifika tu uliza gonga hodi.
Ah, sawa sawa. Asante sana dada.
Sikujua.
Vipi?
Mimi usinione mjinga na mzembe kama unavyofikiria. Mimi sio mzembe, sikujua. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Mapenzi yanauma. Mimi nilikuwa sipendi na nilikuwa sina mpango wa kumpenda mwanamke wa aina yoyote katika maisha yangu. Mimi sio bwege. Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Mimi sio nione kama ni kama nisemeje yani. Sikujua unafikia hatua kumchukua mshikaji au sio bwana, mnakaa kabisa yani mnakamatana vichwa namna gani au sio, mnapelekana mpaka lipsi barabarani.
Sasa mimi blaza, mimi kosa langu nini sasa?
Usiniambie habari za blaza, kosa lako ni.
Mimi kosa langu mimi ni kumuuliza kwa mwenyekiti.
Mdogo wangu, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma mdogo wangu, usione watu machizi barabarani mdogo wangu. Usione watu kama namna gani mdogo wangu. Mimi usela nimeshaacha. Afu mimi sio msela kama mnavyonifikiria nyinyi. Na siku zote mdogo wangu nikwambie kitu. Usipende kuingilia maisha ya watu wala mapenzi ya watu. Sikujua mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza yani. Na siku zote msela akipenda anapenda kweli. Sasa nilisema mimi bora niishi msela tu katika maisha yangu kuliko kwa na mademu kama nyinyi. Nilisema sihitaji demu katika maisha yangu. Sihitaji mwanamke wa aina yoyote katika upande wangu. No sweat. Wewe si mwana namna gani? Ni bora mchukue mshikaji au sio? Au sio? Yaani kama ningekosa kupita au sio? Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa masila, afu mimi mwenzako nikipenda waga sielewi. Ila no sweat. Wewe endelea na maisha yako.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea.
Hodi. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Aha, karibu.
Vipi mwenyekiti?
Safi mzima.
Salama vipi hali?
Safi.
Ah. Bora bwana nimekukuta kwa sababu muda siku nyingi sana nilikuwa natafuta kwa mwenyekiti.
Aha.
Hapa ndio kwa mwenyekiti Dongwala nipe utamu.
Ndo mimi hapa mwenyekiti wako naitwa Rashid Dongwala.
Ah.
Niambie kijana.
Sasa mimi bwana, mimi nimehamia juzi tu hapa.
Ah, ni mkazi mpya hapa eh?
Ni mkazi wa maeneo haya, kwa mwenyekiti Dongwala.
Mm.
Ndio si ndio hivyo?
Ndo mimi mwenyekiti Dongwala na ndo mtaa huu mimi, ndo mtaa huu mimi, ndo kila kitu yani, ndo mtaa ambao unaitwa Nikupe Utamu.
Mwenyekiti Dongwala Utamu.
Na mimi ndo mwenyekiti hapa mtaani.
Ah. Yeah, sawa.
Karibu sana.
Basi mimi mwenyekiti kama hivyo nimekuja.
Subiri, subiri dakika moja.
Sawa.
Jina lako nani?
Bwana, mimi jina langu naitwa Shemkawa Osman.
Ah, Osman Shemkawa au Shemkawa?
Shemkawa Osman.
Sawa. Shemkawa Osman. Sasa sikiliza bwana Osman. Sisi hapa tuna kawaida moja. Umeelewa? Kwanza kabisa hapa tumeanzisha ulinzi shirikishi kwenye huu mtaa wetu.
Ndio.
Kwa sababu kuna matukio mengi sana yanatokea hapa mtaani. Kwa hiyo ulinzi shirikishi na maana unaanzia asubuhi, mchana, jioni. Na hapa habagui mwanamke wala mwanamume, wote wanalinda ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ninachokuomba kitu kimoja, mimi na wewe tuongozane kuanzia sasa hivi tuingie mtaani tukalinde. Sawa? Kuna wengine wapo tayari mtaani washaingia.
Ha, mwenyekiti. Alikufika mara moja, siku moja tu kufika kujitambulisha. Unaniambia mimi na wewe tuongozane tukalinde kweli?
Shemkawa, hakuna shida, ina maana wewe saa 1 utatoka, shift yako mpaka saa 1 utatoka. Sijui umenielewa? Na ndio maana hapa isha jikoki mimi natoka hivi. Ni vizuri zaidi bwana Osman tuongozane wote kwa pamoja. Sawa?
Basi sawa mwenyekiti.
Haya, ninakuomba tuondoke basi.
Mwenyekiti.
Ah, sio sahihi kabisa. Yaani mwenyekiti, siku moja tu kuja kuripoti kwako ndio unanichukua mimi tuende tukalinde saa hizi.
Sikiza nikwambie. Sasa utakuwa una kaidi. Yaani hapa ni shida.
Ah, sawa sawa sawa.
Mimi na sasa nikutole hapa kuna matatizo mengi na maana ulivyofika namna hii ndio utakuwa kamanda ambaye mimi na wewe tutakuwa jambo hili moja. Kwa sababu wengine wote
Basi sawa. Sababu mwenyekiti wangu, sawa, nitafanyaje?
wewe
Sawa, nitafanyaje? Lakini sio sawa, sio sahihi kabisa.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani. Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa. Nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea ya usoni mwangu kumeshatoka nyufa. Nazeeka mimi kabla ya
Mama, hebu bwana nilivyokuona. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Maana nimetoka hapo kwenu nimeona sijakukuta, nimekuta tu kufuli. Nilikuwa nasema na shida na Ngadu, nikajaba nitamkuta.
Haya, huyo Ngadu ulikuwa na shida naye gani?
Ah, kuna kitu nataka tu akanirekebishie tu nyumbani.
Haya, kama huyo Ngadu, kama yeye unamuona fundi wa umeme, atakuharibia nyumba yako, ngoja iungue. Na kama fundi bomba, mimaji itamwagika kila siku, wala sio fundi nani Ngadu.
Ah, mi kuna kitu changu tu alikuwa nataka tu nilikuwa nataka tu akanirekebishie, ndio maana nikaja kumtafuta.
Ah, huyo mwanamke jasiri sana. Yaani mimi nashangaa hata siku moja mwanamke pale nimemzaa Ngadu hajakuja pale kumuuliza mwanamke. We leo unakuja kwa Ngadu kuja kumuuliza. Huyu mwanamke jasiri sana. Utumbo wangu huu nimemzaa hata siku moja. Ile hodi tu mara moja hajaja. Mwanamke yoyote. Eti leo unakuja Ngadu yupo.
Haya basi sawa mama, ngoja mimi niende.
Haya mwanangu.
Jamani,
Wanawake wengine bwana. Eti wamekuja malima eti Ngadu yupo. Likikukuta mwana kukukuta utajua wewe mwenyewe. Usiseme oh, sijui Ngadu, mama Ngadu, oh mimi simo. Tena ukome. Utajua na wenyewe. Hebu niondoke.
Wawe Mpemba, vipi hapo? Mpemba, vipi hapo?
Fresh, wataka nini?
Eh. Oh, naomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa umakini. Kamwambie kaka huyo kaka yako Ngadu, tabia zake tumezichoka. Sio unanielewa? Maana yeye ndo anasumbua sana kwenye maeneo haya. Sio unanielewa vizuri? Sio unanielewa vizuri eh? Safari hii yoyote akizingua, awe Ngadu, awe Papa, awe sijui nani Kamongo, sijui Kasongo, wote kwenye moto. Sio unanielewa? Hatutaki masiala. Alafu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi Ngadu unajua mimi simuogopi. Ngadu sifanyaje? Simuogopi. Mimi yule pale namkanda muda wote, mchana asubuhi, yule mimi namkanda. Tena kamwambie kama tutamkosa kwa panga basi tutampiga hata kwa mawe. Sio umeelewa vizuri eh? Sisi tumevurugwa safari hii, hatutaki mchezo.
Hasa lala. Hivi nikuulize swali, wewe akili wewe. Yaani iko kichwa chako wewe chachaja hasa? Yaani mimi nikapa nikusikiliza nikafiuta ongea masuala ya maana, ho kusema labda bwana ndugu yangu chukua hibu kujelo ukanywa hata supu wakuja kuniambia masuala yangu mia kakaangu Ngadu afanya nini? Hayo masuala ya Ngadu mtajua nyi wenyewe. Mimi sitaki kusikia hasa. Wanchanganya kichwa mpandisha maluani, mimi nitakuloga au usinione hivi.
Nitakuvukia maji wewe. Tena usije ukanieleza kabisa masuala ya kakaangu sijui na nani. Umenielewa wewe? Nitakuja kufanya kitu kibaya, usiniangalie hivyo. Hona uvotumbua macho kaa chula kaingia kwenye mdumbwi.
Ah, tunakusamesheni ovyo ovyo eh. Iko hili kumbe malichukulia poa, si ndio? Sasa nisikilize, sikuja kukuta msiba pale usishangae. Kumbe nawe ndimu mshamba eh.
Ndimu baba yako. Hona vile migulu baja. Hona kuja tu asimamisha simamisha, kumbe njui. Mwenyewe shapagawa na akili yangu sasa hivi naanza mambo mengine kuja kuniambia mimi ndimu. Hasa?
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea.
Kosa langu nini yani? Mimi kosa langu mimi kumuuliza kwa mwenyekiti.
Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea.
Mdogo wangu Meso,
Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi.
Ngadu mpenzi wangu. Ngadu. Usifikirie hivyo kama unavyofikiria wewe. Haikuwa hivyo mpenzi wangu. Mimi nilikuwa tu namuelekeza kwa mwenyekiti.
sikujua hivi. Unajua mapenzi yanaumiza kiasi gani? Mimi sikujua, nilishawahi kukwambia tangia siku ya kwanza kabisa, mimi moyo wangu haujawahi kupenda mtoto wa kike wa aina yoyote. Mimi nilishawahi kuongea, sikujua, na haya mimi niliyajua toka siku ya kwanza kabisa. Nilijua ipo siku utakuja utaniumiza, ipo siku utakuja utanitenga.
Kipenzi, haiko hivyo kama unavyofikiria wewe mpenzi wangu. Haiko hivyo kabisa. Mimi siwezi kukusaliti, wewe mwenyewe unajua, lakini haiko hivyo mpenzi.
Inafikia hatua sikujua mnagusana, yani mwili kwa mwili, mwili kwa mwili, au sio? Mnagusana, mnapeana midomo, mnapeana hadi lips denda ni mbele yangu. Afadhali ingekuwa chumbani, lakini hadharani sikujua. Mfalme wa Masela nimeisha mimi kwa mtoto wa mwaka 2000. Mfalme wa Masela nimeisha kwa mtoto wa mwaka 2002. Nimeisha. Mfalme wa Masela kwa mtoto wa mwaka 2000.
Jamani, Mai, usifanye hivyo bwana.
Mfalme wa Masela, sikujua mpenzi wangu. Sikujua mimi nimenasa. Mimi nimenasa mimi. Sikujua mimi nimenasa.
Basi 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 bwana, usifikirie hivyo. Mimi sio mtu wangu bwana, mpenzi wangu.
Sasa sikujua. Sawa, yule si alikuwa si mpenzi wako? Haina noma. Sasa kilichokusababisha sikujua mgusane, mshikane, yani mshikaji anakuja anashika kiuno alafu anabambia kabisa mbele yangu. Yani mshikaji anashika anabambia, unainama, unainuka, unainama. Sikujua unainuka yani. Hapo unaniangalia mimi unatabasamu mwenyewe yani.
Jamani, mpenzi wangu, basi. Basi nisamehe, nisamehe basi mpenzi wangu.
Sikujua. Sikujua. Mimi nilikuwa sitaki kabisa swala la kupenda. I love you, sikujua.
इतना बता दूं तुझको, चाहत पे अपनी मुझको यूं तो नहीं इख्तियार। फिर भी ये सोचा दिल ने, अब जो लगा हूँ मिलने, पूछूं तुझे एक बार
Mimkuwa ni bwana nimekukuta. Yaani nachohitaji mimi ni pesa yangu tu. Yaani sihitaji mambo mengine kabisa. Yaani mimi masia kwenye kazi zangu mimi sitaki. Mwanao kaja kanikodi bako kwenye pikipiki yangu, nimpeleka sio wapi, nimpeleka sio BMK, nimpeleka Tingatinga, maana nipeleke BC. Namfikisha safari zake zote za bana, nakwambia tu hela sio anao mama, sio anao nani. Mimi masuala yako ni nilemo ne. Ndilema kabisa masuala yako ne.
इतना बता दूं तुझको, चाहत पे अपनी मुझको यूं तो नहीं इख्तियार।